This is me. Zile days nilikuwa nateswa na pombe, zile days nilikuwanga deep in depression na nikafeel the only way kumaliza hiyo depression, kunumb hiyo pain, was by taking alcohol. But guess what? Hiyo pombe haikunisaidia. This is me. Zile days nilikuwa naamka asubuhi, badala hata kula breakfast, nakimbia kwa Wines and Spirits, nasema naenda kutoa lock so that nitulize hangover ya jana. Unafikiri unatoa lock, kumbe unang'oka na mlango, unajipata umewaka, umekunywa pombe siku mzima. These were not good days. Nikijiangalia vile nilikuwa nakaa na zile vitu nilikuwa nafanya, huwaga najihurumia sana because that wasn't me. And that's why they normally say alcohol is a spirit. Alcoholism is a spiritual battle. Na hii battle you cannot win it on your own. Mpaka upige magoti chini, uambie God, come through for me. I cannot fight on my own. Hakuna journey inakuwaga refu kama journey ya kuquit alcoholism. It is because hii ni kitu imeingia kwa system yako na imefika place you cannot function without it. Kwanza withdrawals ndio zinakuwaga mbaya sana. Imagine kuingia kwa bed usiku mzima, kazi yako ni kupinduka, hauwezi pata usingizi. Imagine kuingia kwa bed usiku, ukifunga hivi macho, una have nightmares. Unaanza kuona maghost, hallucinations, saa zingine kama umefungwa tu bado macho. Una feel ni kama wadudu wanakutembelea kwa mwili yako yote. You are sweating a lot. Hiyo kitanda yako inaloa maji peke yake na kujikuna nayo. Hakuna kitu hard kama kuface hizo withdrawals after umeacha kukunywa pombe. Hiyo ndio kitu inafanyanga watu wana relapse. Hiyo ndio kitu inafanyanga watu wanaogopa kuquit pombe. Acha nikwambie kitu moja. If you have a brother, sister, father, mother, relative, close friend mwenye amesink into alcoholism, usimdharau. There must be a reason. Kuna kitu tu ilifanyika na huyu mtu akaona the only escape itakuwa tu ni kukuwa mlevi. Hataki kuface reality. If unaweza tackle hiyo issue yenye ilifanya huyo mtu aanze kukunywa pombe, then utamsaidia. Do not always rebuke a person mwenye unampata ati yeye ni alcoholic. Unaanza kumuita names, unasema yeye ni useless, hata make it in life, amejiwaste na pombe. You never know kitu ana struggle nayo. Embrace them, love them, show them that they can change. Show them that God akona better plans for their future. Instead ya kuwakashifu, walete karibu na wewe. Alcoholics wana need encouragement na love. Kama bado una struggle kuacha pombe na una watch hii video, nataka ujiulize tu question moja. Ni nini ilifanya hadi ukaanza kukunywa hiyo pombe, hadi umejipata kwa hii situation wewe sahi ni alcoholic na unashindwa kuacha? Nataka tu ujisearch, go back in your past, ujiulize nini ilikutrigger hadi ukaanza kukunywa hiyo pombe, until ile day utagundua nini ilifanya ukaanza. That will be the start of your quitting journey. Kuna days zitafika unamaliza 6 months una relapse. Hata mimi nilipitia hapo. And then you beat yourself down. Unajiuliza, sasa nilikuwa nimemaliza 6 months vizuri, tena nimerudia hii kitu kwa nini? Enyewe mimi nilizaliwa tu nikufe na hii pombe. Zii, hapana. Don't let the devil win the battle. You need to pick up your broken pieces. Haijalishi how many times you're going to relapse. Keep on standing up. And start the journey all over again. Hakuna kitu nzuri kama sobriety. Ukikuwa sober, mtu anakuwaga na peace of mind na unakuwa na clarity. You are going to make the right decisions. You won't make poor choices anymore kama zile days ulikuwaga unakunywa pombe. Alcohol ni kitu mbaya sana because itakufanya umake poor decisions. You are going to destroy meaningful relationships with people wenye wanamean kwa life yako, your family, your close friends. Utadestroy job yako, biashara yako. Pombe itakufanya hadi health yako ikuwe destroyed. My brother, my sister, take each day at a time. Ukimaliza one day bila pombe, congratulate yourself. That is a very big win. Utastuki umemaliza one week, 4 weeks, 6 months, 1 year, 2 years. Utajiambia, ala, kumbe hata hii kitu sikuwa nahitaji in the first place in my life. Trust me, alcoholism can be defeated. It is a spiritual battle. And trust me, without God, hauwezi defeat hii demon ya alcoholism. And that's why I wrote this song.
called The Chosen One. This song is a testimony on how God rescued me from depression and alcoholism. If he did it for me, he can also do it for you. Na kama unataka counseling, my number iko pale kwa profile yangu. I normally charge a small fee. And once you talk to me, you'll never be the same again. You can't heal what you don't reveal. Enda pale kwa YouTube and subscribe to my channel. My song is called The Chosen One by Stamminah Gusto. Make sure umerusha comment na umeselect your bell button so that anytime narusha new video ukuwe notified. God bless you.
Nilikata maji kama fish, ndio ni get peace. Depression kunikula karibu kunikill. Life kunigonga siwezi pay bills. Tears in my eyes, got to hustle for my kids. Society kani write off, lakini God aka come through to my rescue, of course. Go down kwa mtaro nilidoze, asubuhi kumocho kutoa love. Kuamkia kwa wines and spirits, keg ya black was my daily living. I was a victim, nili lose hope in my life, lakini Jah Jah ka come through. God protects me from my enemies, break the altars, covenant, set me free. When they used to get some more, fanya mambo shava safisha rada. What God has blessed, no man can curse. God has blessed, no man can curse. You're still the